Thaniyan, matunda ya pili ya ikhlas, man mata ala al-ikhlasi dakhala aljannata, yule ambaye atakufa akiwa na moyo msafi, yule ambaye atakufa akiwa na nia safi, yule ambaye atakufa ikiwa amejiepusha na ushirikina, huyu moja kwa moja anapata gate pass ya kwenda kwa Allah peponi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, atani atin min rabbi, alinijia mwenye kunijia kutoka kwa Mola wangu mlezi, ambaye ni nani? Jibrilu alayhi salam, ndiye anayekusudiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema alinijia mwenye kunijia kutoka kwa Mola wangu mlezi, fa akhbarani, akanipa habari, au qala, au akasema, basharani, akanipa bishara njema, annahu, hakika yoyote mwanadamu, man mata min ummati, ambaye atakufa kutoka kwenye ummati huu Muhammad, la yushriku billahi shay'a, asimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, dakhala aljannata, ataingia peponi. Allahu akbar. Huyu ni Jibrilu alayhi salam, anampa bishara njema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba yoyote katika umma wangu ambaye atakufa hakuwahi kumshirikisha Allah jalla fi'ula, basi moja kwa moja Jibrilu alayhi salam anamwambia Mtume, dakhala aljannata, huyo mtu ataingia peponi. Qultu, nikasema, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye anayesema hapa. Qultu, nikasema, wa in zana wa in saraka. Jibril huyo unayemzungumzia katika ummati Muhammad, ambaye kama hakumshirikisha Allah anakwenda peponi, hata akazini, hata akaiba, ina maana anakwenda peponi. Qala, akasema Jibrilu alayhi salam, wa in zana wa in saraka, hata akazini na akaiba anakwenda peponi. Allahu akbar. Tunajifunza nini kwenye hii hadithi, wapenzi katika imani? Hadithi hii inatufundisha ya kwamba yule ambaye atakufa ndani ya ushirikina, yule ambaye atadumu ndani ya ushirikina na asiwahi kutubia, huyu mtu moja kwa moja ni motoni. Lakini yule ambaye ni mu'min ameyafanya maasi mbalimbali, mfano amezini, mfano ameiba, lakini maishani mwake hakuwahi kumshirikisha Allah chochote kwenye ibada yake, wallahi mtu huyo ataingia motoni, atautumikia moto wake kulingana na kiasi cha adhabu atakayoadhibiwa kupitia zinaa au wizi aliyoufanya au dhambi nyingine. Baada dhalika yukhraju minan nar, anatolewa kutoka motoni na anapelekwa kwenye pepo ya Allah jalla fi'ala. Sasa ndugu zangu katika imani, kile ambacho tunatakiwa tukifahamu, mwanadamu anatakiwa aione shirki ni kama mfano wa kifo. Mwanadamu anatakiwa aione shirki ni kama mfano wa ugonjwa wa ukoma, yani ugonjwa wa ngozi ambao unabambua ngozi ya mwanadamu. Bimaana aiogope shirki, siyo nzuri. Teleza kwenye madhambi mengine, tubia kwa Allah jalla fi ula. Hata usipotubia, Allah jalla fi ula atakwenda kukusweka ndani ya moto wa Jahannam, akuadhibu kadri ya madhambi uliyoyafanya, kisha baada dhalika anakutoa kwenye moto anakupeleka peponi. Lakini leo maal asafi shadid, kazini mtu lazima amroge bosi wake ili ampende, afanye kazi kwa amani. Wengi wafanya kazi ni washirikina, shekhe.
Simaanishi wote, lakini wengi wafanyakazi ni washirikina. Wengi wanakwenda kwa waganga kutengeneza mambo ili wale mabosi wao wawapende na wanachosema wasikilizwe na wale mabosi. Leo majumbani ushirikina umejaa. Mwanamke hawezi kuishi kwenye ndoa yake, lazima ajaribu kumweka mume wake kwenye mkono shekhe. Lazima aende kwa mganga akapewe atakachopewa, aje amwekee mume wake ale, amfanye dede. Chochote atakachosema yule mwanamke, mume ni samaan wa ta'an, nimesikia na kutii. Na ndiyo maana unaweza kumuona mwanamume anapelekeshwa na mke wake kama mfano wa kondoo, kainamisha kichwa, kokote anakokwenda mwanamke anaenda naye tu. Usimlaumu shekhe, amekorogewa, akalishwa, akapewa. Baada ya kupewa vile vimbwanga, sasa kilichobakia mume ni nini? Ni kujibu tu basi. Mke yuko jikoni akikohoa, mume yuko sitting room pale anauliza, mke wangu aniita? Hujaitwa shekhe. Tatizo ni nini? Ni ule ushirikina ambao umejaa kwenye majumba. Leo ukiangalia majirani wanavyoishi, kuna yule ambaye hapendi fulani afanikiwe, yeye anachotaka fulani tu aharibikiwe. Sasa anakwenda kwa wataalamu kama wanavyowaita shekhe. Mimi nimekuja bwana fulani, mimi naona mambo yake siku hizi ni super bwana. Sasa mimi sifanikiwi, anafanikiwa vipi bwana? Lazima nifanikiwe mimi ndo afanikiwe yeye. Sasa mimi nahitaji kazini afutwe kazi. Anafanyiwa mambo ya hapa na pale, siku mbili na kipande, kichwa kimeruka shekhe. Kazini kutakwendeka shekhe? Ataambiwa jamani, muhudumieni, itakwenda jamani, tuona nafasi yake tu, tumpe mtu mwingine. Haya ndiyo mambo ambayo yapo. Sasa huu ushirikina ni mbaya, wapenzi katika imani, unatuweka pabaya mbele ya Allah. Hatutakiwi kuyafanya haya masala. Kwa sababu gani? Yatatuweka ndani ya moto wa Jahannam milele. Haya ndiyo tunayapata kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1237, Muslim kaipokea kwa nambari 94, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 64.